Tuhamie kwenye hii mada yetu ndogo ya mwisho ya jioni hii ya leo ambayo inajikita zaidi kuangalia masuala ya uchumi. Na hapa kikubwa zaidi tunasema unapozalisha unahitaji mtaji. Na kasi ya maambukizi inamaanisha upatikanaji wa mtaji unaweza ukawa ni changamoto. Basi Bwana Sanjay Rajani, naomba nikukaribishe upate kuongea na Watanzania. Karibu sana.
Naomba niwashukuru sana Mwananchi Communication Limited, wizara, serikali kwa kijumla na marafiki zangu ambao wanaongea leo. Kwa kweli ndugu yangu Simon ameongea kuhusu sekta binafsi, na kama tunavyojua katika nchi yoyote duniani sekta binafsi ni more than 90% ya economy. Na wakati tunaongea kuhusu athari hiyo kubwa sana ambayo imetukuta ya COVID-19, tunaongelea vitu viwili. Tunaongelea upande wa afya na pia tunaongelea upande wa uchumi. Nafikiri ndugu zangu wengi kutoka Dr. Abasi, Dr. Suvi, Dr. Otieno wote wameongea sana upande wa afya, tiba na kujikinga. Na tumemsikia Mato na tumemsikia Simon pia. Kwa upande wangu, kwa sababu mimi nina kofia nyingi kwa sasa, sijui dada Blandina wananisikia?
Bado tunakusikia Sanjay, karibu. Endelea.
Sawa sana. So umeniuliza swala nzuri sana kuhusu uwekezaji katika biashara wakati wa COVID-19. Na ningeomba sana turudi nyuma kidogo kwa utaratibu wa kufuata wakati tunaangalia upande wa uchumi. Tukiangalia upande wa uchumi ni muhimu sana tujue hali halisi ambayo imetushika. Kuna ile hali halisi ya Tanzania na kuna ile hali halisi ya dunia nzima au nchi za nje pia. Na kama wote kwa kwamba hakuna uchumi unaweza kujiendeleza bila ushirikiano. Na sisi kama Tanzania tunategemea sana wenzetu na nchi za nje katika upande wa biashara yetu. Ningezingatia kwamba IMF imekadiria sasa kwamba GDP ya dunia itashuka kwenda negative 3%, tunasema asilimia 3 itashuka negative, na hiyo itaumiza pia Tanzania. Kupata hali halisi ya nchi kwa hali halisi ya dunia nzima, wafanyabiashara na maeconomists tumeangalia, tumefanya ile risk analysis. Risk analysis inatuambia kwamba dunia imepanda kwa kutoka risk yake ya mild au ile hali ya chini kufika kwenye hali ya wastani, na sasa dunia iko kwenye hali mbaya katika upande wa risk. Na sasa tukiona Tanzania kwa upande wa biashara, na kama wenzangu wamesema na najua kwamba katika mambo ya biashara hata serikali tunaongea nao, tunajua hali ya Tanzania kwa sasa, tunaweza kusema sio riski yetu ya chini, lakini tumepanda ile average. Sasa tukizingatia hayo mawili, nchi za nje na nchi ya Tanzania, ni muhimu sana tujitayarishe kwa kikamilifu. Hakuna rule book katika hii tatizo ya COVID-19. Tunachoweza kufanya ni wataalam wetu wa Kitanzania, wadau wetu wanatoka serikalini, sekta binafsi, wakuu wa madini na wale tunaoita development partner. Na cha tatu ni Watanzania wenyewe. Sasa katika upande wa uchumi pia itabidi lazima tuwe na ushirikiano mkubwa sana katika hawa wadau tofauti. Najua sekta binafsi kwa upande wetu na kwa ushirikiano kubwa na serikali tumeshafanya deep analysis kwa upande wa kilimo, madini, upande wa viwanda, ujenzi Biashara kwa kijumla na ya rejareja na usafirishaji, kwa upande wa kibenki ni benka na elimu na kadhalika. Kwa kweli miezi zilizopita ile riski ya Tanzania ilikuwa ya chini katika sekta tofauti, lakini kama sekta ya hospitality tourism kwa kweli ilipanda sana, lakini kadiria muda unaendelea kupita, ile riski pia inaendelea kujiongeza, na hii inatokana na ile hali ya nchi ya dunia kwa kijumla na pia sasa ya Tanzania. Sasa ambayo ni muhimu sana ni kwamba kama mwenzangu Dr. amesema kwamba kuna kamati hizi tatu kwa upande wa serikali, najua pia Wizara ya Fedha inafanya kazi nzuri. Kama sekta binafsi itakuwa muhimu sana tushirikiane kwa kiziada, maana siku ambazo zitakuja kutupata zitakuwa ngumu zaidi, na tunachoweza kufanya ni kujitayarisha, na hicho tunaweza kwa ushirikiano. Sasa hiyo ushirikiano kama tulivyopanda katika upande wa afya, ni muhimu pia tuipange katika upande wa biashara. Nafikiri juzi juzi tumeona kwamba imetoa intervention nzuri ili kusaidia uchumi kidogo. Vitu kama hizi zinatakiwa zitokee katika kila sekta. Na kwa upande wa binafsi, sisi kama CEO Roundtable na TPSF na Association, jitihada yetu ni kuunga mkono serikali na kutoka katika planning ya hatua chache sana ambazo zitahitajika katika kila sekta ambayo itasaidia hizi sekta zijiwezeshe. So Dr. Blandina, kwa kijumla nataka kusema kwamba ushirikiano ndio utaleta uwezo na pia katika upande wa uwekezaji. Nitatimiza hapa. Katika upande wa Standard Chartered, najua tumefanya jitihada kubwa kufanya kazi na wateja wetu na wadau mbalimbali. Na kwa sasa nasema kwa sababu benki ni international bank, tuna bahati kwamba tuna uwezo ambaye imeweza kusaidia Watanzania. Ningetimiza hapa, asante.